الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج يا ولي العصر وإمام الزمان أدركنا ولا تهلكنا. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, katika kalenda ya Kiislamu tarehe 20 ya Jamadul Akhir ni siku ambayo alizaliwa Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha, ambaye ni binti wa kipekee wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Tarehe hii ya 20 ya Jamadul Akhir inasadifiana na tarehe 3 ya Januari mwaka wa 2024. Ndugu zangu, kwa mnasaba wa tukio hili adhimu la kuzaliwa kwa mwanamke huyu mtukufu ambaye ndiyo mwanamke bora kuliko mwanamke yeyote katika dunia hii, minal awwalina wal akhirin, lakini pia anajulikana kama ndo sayyidatu nisa'il alamina au sayyidatu nisa'i ahli aljanna. Katika mnasaba wa tukio hili ni vizuri sana kwa Waislamu wote kwa ujumla bila kujali madhehebu zao kuweza kuipitia upya, kuireview Islamic history, historia ya Kiislamu, ili tuweze kufahamu kwa undani yale ambayo yanayomhusu bibi huyu, Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha, tangu kuzaliwa kwake mpaka kifo chake. Na inshallah pia lakini ni vizuri tukaweza kuhudhuria katika mikusanyiko mbalimbali au katika majalisi mbalimbali za Kiislamu, hususan zile majalisi zinazofanywa na wafuasi wa Ahlulbait alayhimussalam, ili tuweze kujifunza mambo kadhaa wa kadhaa yanayomhusu bibi huyu mtukufu na ambaye kwa bahati mbaya Waislamu wengi hawafahamu historia yake. Na ni ukweli kwamba bibi huyu alifariki bado akiwa na umri mdogo wa takriban miaka 18. Ndugu zangu, yako mengi ya kujifunza kutoka kwa bibi huyu, bibi mtukufu, na hatuwezi kuyasema yote katika dakika hizi chache. Tutaweza kujifunza baadhi ya hadithi, baadhi ya riwayati ambazo zimepokelewa kutoka kwa bibi huyu, Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha. Hadithi ya kwanza ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwa bibi huyu mtukufu, Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha, ni ile ambayo anayosema yeye mwenyewe kwamba khiyarukum alyanukum manakibuhu wa akramuhum linisaihim, mtu ambaye ni mbora miongoni mwenu ni yule ambaye mwenye tabia njema, mwenye tabia ya upole, mwenye kuwaheshimu wake zake. Bibi Fatima Zahra anatufundisha kwamba yule ambaye ni bora miongoni mwa wanaume ni yule ambaye anakuwa mpole, mwenye kuwa na adabu njema, mwenye kuwaheshimu na mwenye kuwa na tabia njema kwa wake zake. Kwa maana katika maingiliano wanaume hawa au mumewe akawa na tabia njema, akawa ni mpole kwa wake zake, kwa sababu ya namna wanawake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyowaumba. Kwa hiyo sisi kama wanaume tunatakiwa tuwe wema, tuwe wapole, tuweze kuwaheshimu na kuwa na adabu nzuri kwa wake zetu. Bibi Fatima Zahra salamullah alaiha anatufundisha jambo hilo. Lakini jambo lingine ambalo tunajifunza kwa Bibi Fatima salamullahi alaiha, anasema kwamba hubbiba ilayya min dunyakum thalath, mambo matatu ambayo mimi ninayapenda zaidi katika hii dunia yenu hii ya kupita hii. Jambo la kwanza ni tilawatu kitabillah, ni kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'ani tukufu. Jambo la pili, wanadharu fi wajhi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuuangalia, ni kuutazama uso mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini jambo la tatu ambalo analipenda zaidi katika ulimwengu huu Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha ni al-infaq au wal-infaqu fi sabilillah, na kutoa sadaka, kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Ndugu zangu, mambo haya yote matatu aliyoyataja Bibi Fatima salamullah alaiha ni mambo muhimu sana kwa sisi wenyewe na familia zetu, watoto wetu, ndugu zetu. Tilawatul Qur'ani, kukisoma kitabu kitukufu cha Qur'ani, jambo hili ni jambo muhimu sana na limesisitizwa katika hadithi nyingi sana za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia katika hadithi za maimamu wetu, viongozi wetu watukufu wamelisisitiza sana jambo hili. Lakini pia an-nadharu fi wajhi rasulillah, hii ni ibada kwake Bibi Fatima salamullahi alaiha, kwa kuonyesha ule utukufu, haiba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuwa ni mtu wa kawaida, alikuwa ndiyo mwanadamu bora kuliko wanadamu wote, ndio kiumbe bora kuliko kiumbe yoyote aliyopata kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hili jambo lilikuwa linamfurahisha Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha kuangalia uso wa baba yake. Lakini pia al-infaqu fi sabilillah, kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Jambo lingine ambalo tunaweza kujifunza kutoka kwa Bibi Fatima salamullahi alaiha ni pale aliposema ja'alallahu salata tanzihan lakum 'anil kibri, kwa maana Mwenyezi Mungu ameijalia swala kuwa ni namna ya kutufanya sisi tuweze kuondokana na tabia mbaya ya kiburi, tabia mbaya ya kujiona, ya jeuri. Ndugu zangu, unapokwenda kuswali, nini maana ya kuswali? Hatuendi kuswali tu kwa sababu tunataka thawabu au kwa sababu tunataka kwenda kuingia peponi, la. Lakini tunapokwenda kuswali, maana yake tunathibitisha, tunadhihirisha udhaifu wetu na ufukara wetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda kusimama na kuswali tukimuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, sisi si lolote si chochote mbele yako. Sisi ni viumbe wako madhaifu, tunahitaji msaada wako, na ndio maana tunamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa hiyo hii inatufanya sisi tuondokane na ile hali ya kujiona kwamba sisi tuko huru, kwamba tunajua sana, tunaweza kila kitu. La, bila msaada wa Mwenyezi Mungu hatuwezi kutoboa. Ndicho anachofundisha Bibi Fatima salamullahi alaiha. Na maana yake kinyume chake ni kwamba unapoacha kwenda kuswali, maana yake wewe unajiona umejitosheleza, kwamba wewe huhitaji msaada wa Mwenyezi Mungu. La, sisi tunamhitajia Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi ni mafakiri kidhati kabisa, sisi ni mafakiri kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anavyofundisha, ya ayyuhan nasu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allahi wallahu huwal ghaniyyu. Enyi watu, hakika nyinyi ni mafakiri mbele ya Mwenyezi Mungu, nyinyi ni mafakiri, nyinyi mnamhitajia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amejitosheleza. Mwenyezi Mungu ni ghani. Mwenyezi Mungu hahitaji msaada wenu wala hahitaji ibada zenu. Kwa hiyo kama mnamwabudu Mwenyezi Mungu ni kwa sababu mnamhitajia yeye. Kwa hiyo swala ni dhihirisho la uhitaji wetu, ni dhihirisho la ufukara wetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii itatufanya sisi tuondokane na kibri na kuona kwamba siku zote tutakuwa tunamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, yako mengi ya kujifunza, riwayati zipo nyingi sana ambazo zimepokewa kutoka kwa bibi huyu mtukufu salamullah alaiha, lakini kwa sababu ya kutaka kufupisha na kwa sababu ya uchache wa dakika tulizokuwa nazo, basi tutosheke na hadithi hizi tatu ambazo tumejifunza kutoka kwa Bibi Fatima salamullahi alaiha. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa ajil farajahum wal an a'dahum ajma'in.